Odero.
Odero sisi ndo tuliomuunganisha na sisi ndo tuliompa umaarufu wote na ule mwanya wake ule. Ezekiel Odero, Ezekiel Odero, Ezekiel Odero. Nimekuita mara tatu. Nakupa wiki 2 uwe umejisalimisha kwenye hii mikono, na tayari utakuwa uko hapa. Maana vita ulivyopigana na baba yangu ni vita ambavyo, lakini mimi
Tumefika mpaka kwa mtoto wa Olinde, mganga ambaye alikuwa anapinga vikali uwepo wa Odero katika tasnia ya dini, lakini mganga amekufa. Hatimaye tumefika kwa mtoto wake. Bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakapokuwa bwana. Tumekutana na mtoto wa Olinde. Bwana, dunia ina maajabu yake, amefanana copyright. Ana vikali vya kuongea juu ya baba yake, juu ya jambo ambalo limemkuta baba yake ambaye amekufa jana kuamkia leo. Wakenya wengi wakimsifu Odero, lakini yeye kasema atamalizana naye. E bwana, habari yako mkuu, mtoto wa Olinde, habari yako? Pole sana.
Asante sana.
Ndio.
Za safari
Nzuri kabisa. Pole na kifo cha baba.
Asante.
Ndio.
Nimepoa. Naishukuru mizimu ya Olinde.
Ndio.
Wamenikabidhi huu mkuki.
Ndio.
Baada ya kifo cha babangu mzazi.
Ndio.
Na mimi ndo nitakayelisi mikoba ya baba.
Ndio.
Ndio.
Pole sana bwana, huyu ndiye atakayelisi mikoba ya baba, yani ya mzee Olinde ambaye amekufa jana tu, kulingana watu wakisema Odero ndiye aliyemtoa kafara. Vipi wewe unazungumzia nini kilimkuta baba?
Kwanza kabisa hii ni vita kati ya babangu pamoja na mtu mmoja ambaye anamuita Ezekiel Odero. Na niweze kusema babangu aliniambia kabla hajafa, aliniita wakati nakabidhiwa huu mkuki. Wakati nakabidhiwa huu mkuki, babangu aliniita na kunikabidhi mikoba yote. Babangu akasema, mwanangu, nakukabidhi mikoba yangu, lakini aliyesababisha haya yote ni Ezekiel Odero. Na ikumbuke wazi kabisa kwamba huyu Ezekiel Odero ni mtu ambaye alikuwa na vita na baba yangu, na vita hiyo ilitokana na baada ya Ezekiel Odero kuja kwa baba na kuja kuomba maji ya maiti. Maji ya maiti. Alivyokuja kwa baba, baba alimwambia hawezi kumpa kwa sababu ya masharti ambayo Ezekiel hakuyatimiza kwa baba yangu. Hivyo basi ndipo Ezekiel Odero akaanza kuchujuka, watu wakawa hamuamini tena na wakawa wamepoteza matumaini naye, baadhi yao. Hivyo basi ndipo vita ilipoanzia hapo.
Bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakapokuwa. Nimekwambia huyu ni mtoto wa Olinde. Anafunguka magumu ambaye baba yake amemkuta, na kitu ambacho ulikuwa ukijui mtazamaji na msikilizaji kwamba mpaka sasa mwili wake hautazikwa mpaka wajue hatima ya Odero inakuwa. Je, hili ni kweli?
Ni sahihi kabisa. Unajua babangu alikuwa ni mwenyekiti wa waganga Kenya. Yes. Pamoja na Kenya pia, ukiacha na East Africa nzima, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa waganga wote. Kwa hiyo mwili wake hatutauzika, na hata hivi hapa ninavyoongea, mwili ule pale lipo gogo tu, lakini mwili wa babangu upo ndani, kuna mahala nimeuhifadhi huko mpaka taratibu za kitaalamu zitakapofanyika.
Umehifadhi wapi mwili wa baba? Maana huku ni pango kubwa. Mtazamaji, nitakuonesha view zima ya pango, jinsi pango lilivyo. Ni hatari, kuna tisha, lakini tumesafiri takribani kilomita 65,000. Ni mbali sana, yani kutoka Kenya mjini huku wanaita Nairobi hadi kuingia hili eneo ni mbali sana. Umehifadhi wapi?
Kama umepita hii njia wakati nakuleta, umeona kuna kama vyumba vipo huko. Hivyo vyumba huwa tunatumia mimi mwenyewe huku sikuje mimi mwenyewe.
Ila nililetwa na mizimu nikaambiwa kazi yangu kwa muda mfupi nitafanyia huku baada ya kilinge cha babangu kuharibiwa na Ezekiel Odero. Kwa mwili wa babangu nimeweka huko na subiri wataalamu kule utazikwa mwili kama gogo, lakini mwili wa baba yangu utazikwa majira ya saa 8 usiku kwa sababu ndio muda ambao babangu alikabidhiwa mikoba ya Olinde. Kwa hiyo mikoba ya marehemu babu yake wa babangu mzee Olinde alimkabidhi mikoba hiyo babangu, ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku.
Je, na wewe ulikabidhiwa muda huo hii mikoba ulikabidhiwa saa 8?
Mikoba hii nilikabidhiwa saa 8, lakini muda wa saa 7 kabla babangu hajakata roho aliniambia, mwanangu, huu mkuki ndio silaha kubwa. Huu wewe unaona ni kama mkuki, lakini mkuki huu ni silaha au ni usafiri pia. Yaani huu mkuki naweza nikaubadilisha ukawa ni usafiri ambao naweza nikasafiria kwenda sehemu mbalimbali kuchuma dawa. Kuna wengine ambao huwa wanakuwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo huwa natumia mkuki huu kwa ajili ya kusafiri. Kwa hiyo huu hapa nikiusimamisha namna hii, nikiuweka namna hii, mimi naweza nikakaa tu hata hapa. Hata wewe mwenyewe tutakavyoondoka hapa, kama utaweza, unaweza ukakalia huu mkuki kisha tukasafiri nikakupeleka sehemu yoyote utakayotaka kwenda. Kwa hiyo huu mkuki niliuchukua majira ya saa 8 kamili usiku.
E bwana, we ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Tunaongea na mtoto, tunavyoambia mtoto wa Olinde na maanisha yani mtoto kiongozi jasiri, mwamba na nusu, ambaye amesema mwili wa babake hautazikwa tena. Nawaambia hivi, mwili wa mzee Olinde hauzikwi mpaka pale itakapopatikana hatima. Unaambiwa mpaka watamfata Odero pale mjini Kivu. E bwana, hii ni hatari. Tunampa pole. Anakwambia pia ile fimbo ndo amekabidhiwa saa 8 ya usiku majira kama hayo, ambapo na nataka nijue kifo cha babake pia kimetokea tokea vipi. Atatueleza ilikuwaje, alianguka tu au ilikuwaje? Tunaomba utupe simulizi kidogo ya kifo cha baba kipindi anakukabidhi hiyo saa 8 huu mkuki.
Kwanza ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Ezekiel Odero namtaja mara tatu. Ezekiel Odero, Ezekiel Odero, Ezekiel Odero. Yule sio aposto kama watu wanavyodhania. Yule ni mchawi mkubwa, ni mchawi mkubwa, na huo uchawi aliweza kupokea Kongo.
Atasa.
Kwa hiyo sasa baba yangu baada ya kumnyima hivyo vitu ambavyo Ezekiel Odero alivitaka kwa babangu, baada ya kunyimwa ndipo alienda kuchukua uchawi mkubwa pale Kongo. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa iliyopigana kati ya baba yangu pamoja na Ezekiel Odero, na vita hivyo vilipigana majira ya saa 5. Kwa ilipofika saa 7 ndipo babangu nguvu zilimuishia na akaamua kunikabidhi mikoba. Kwa hiyo sasa hii ni vita ambayo itaendelea, iwe mchana iwe usiku. Nataka nikwambie, naomba mizimu ya Olinde inilinde mpaka pale nitakapolipiza kisasi juu ya kifo cha babangu.
Bwana, wewe ambaye huja subscribe, narudia tena, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Amekwambia anaenda kulipiza, yani kwamba pasipo malipizi Olinde mwana wa Galauka anaenda kufunga kazi kwa hiki ambacho amekitenda. Ezekiel Odero, basi mzee Odero anakufa. Kwa hiyo lazima ulipize kisasi.
Lazima nilipize kisasi. Nataka niseme hivi. Nataka niseme Ezekiel Odero, Ezekiel Odero, Ezekiel Odero. Nimekuita mara tatu. Nakupa wiki 2 uwe umejisalimisha kwenye hii mikono, na tayari utakuwa uko hapa. Maana vita ulivyopigana na baba yangu ni vita ambavyo, lakini mimi nakupa wiki 2. Baada ya hapo Kuna mabaya ambayo yatakukuta Ezekiel Odero.
Bwana, inatisha, inatisha sana. Pango ni kilomita ndefu, unaambiwa ajisalimishe, aje kwenye hili pango kuja kutubu. Nitakuonesha view yote, wewe ambaye umesubscribe utaweza kuona jinsi gani hili eneo lina maajabu la mzee Olinde mwana wa Galauka hapa nchini Kenya. Tumesafiri mbali mrefu sana kuja kujua. Tunampa pole kijana kwa yale ambayo anayapitia juu ya babake, lakini Odero unaambiwa kisasi bado kinaenda kulipwa. Baba alituambia kuna dawa alikuwa anakuja kuchukua kwenu. Je, hili limekaaje? Ndio alizikataa dawa akaamua kumtoa kafara babako?
Hapana, haikuwa hivyo. Narudia tena, Ezekiel Odero, kwanza mafuta ambao wao wanawauzia ni mafuta ya maiti, ya sehemu za siri za maiti.
Acha utani.
Na hayo mafuta alikuwa anayapata kwa babangu, lakini kwa masharti maalum. Ezekiel Odero alivunja masharti. Baada ya kuvunja masharti, ndipo akaenda kuchukua uchawi Kongo. Na huo uchawi baba ameshaniambia namna ya kuutumia. Huo ni uchawi wa Mwasongo Mwasomola, ndo aliyempa.
Mazito yanashindwa kuelezeka na mengi yanashindwa kuelezeka. Nini nikieleze juu ya hiki kisa? Odero alichokifanya si vema. Mtoto analani vikali kile ambacho kimefanywa na Odero juu ya baba yake. Tunaendelea, kumbuka kusubscribe tu, ambapo utakuwa umejipatia update pindi habari zetu zinavyokuwa hewani. Huyu ni mtoto wa Olinde mganga ambaye juzi kati amemkuta maafa, ameaga dunia baada ya kile ambacho kimefanywa na Odero. Watu wengi wakilaani vikali, lakini leo hii tumempata mtoto wa Olinde mwana wa Galauka na ametuambia madawa wapi yanapatikana. Na kukumbusha tu wewe ambao hujasubscribe utakuwa mtu wa mwisho kupata taarifa zetu kipindi tunapodondosha hizi update na miyeyusho mikali ambayo inafanywa. Tunaendelea na mtoto wa Odero, anatufunza vitu vingi dunia jinsi ilivyo. Tunaomba tumsikitikie kidogo. Dondosha komenti yako hapo chini. Wewe Mkenya ambaye unaumia na mimi nakutukana pia, utakuwa tu ni matako. Lakini ukweli utajiri hauji hivi hivi, ustaa hauji hivi hivi. Dawa zote zilikuwa zinabebwa kwa Olinde, mikoba yote. Tumesikia baba alikuwa na magari mengi, alimpa Odero baadhi ya gari akawa anatembelea na kusafiria kwenda nchi mbalimbali. Odero, lakini watu hawaamini hiki alichokifanya. Wewe kama mtoto, hizi dawa ambazo unazitoa kwa watu, je, unaweza pia kuendelea kuwasaidia watu au wewe mikoba hiyo ya kusaidia watu hujaachiwa?
Niweze kusema kitu kimoja. Niweze kusema kitu kimoja. Ndio. Hii ni vita kati ya mimi pamoja na Ezekiel Odero. Kwa vita hivi haviwezi kuathiri juu ya kuwasaidia watu mbalimbali ambao walikuwa wanasaidiwa na baba yangu. Kuna msanii mmoja Tanzania anaitwa Diamond. Diamond nyota alipatiwa na baba yangu. Ila watu wengi huwa wakijui. Alikiba alikataa mwenyewe. Na ndio maana
Vipi kuhusu huyu kijana ambaye anajiita mtoto naye tunaonaga anakuja kwenye mapango kama haya? Chief Godlove naye yupo Kenya huko mpaka saa hizi. Huyu naye vipi, anapata kidogo kutoka kwenu?
Hata jana alikuwepo hapa. Hata jana alikuwepo hapa. Sio mnamzungumzia Chief Godlove?
Kijana mwenye pesa nyingi.
Alikuwepo hapa, nimeshinda naye na kuna baadhi ya dawa ambazo babangu alisema nimkabidhi. Kwa hiyo nilimpa dawa na huyu kijana kufilisika haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kwa sababu yenye midawa ambaye yenye tulimpa ni midawa mikongwe, na alitimiza masharti yote. Na hayo masharti ambayo sharti lingine la mwisho ambao aliweza kutimiza, tulimwambia aweze.
E bwana, nilikwambia tunaendelea na mtoto wa Olinde, mganga ambaye amefariki, tunaweza kusema amepumzishwa mnamo jana, ameaga umauti hapa nchini Kenya. Tupo na kijana ambaye yeye ni mtoto kabisa halisia ya mzee Olinde. Unaambiwa bwana, hii dunia inaenda kuwaka moto. Vita kali ya Odero na watoto wa mzee Olinde inaanza upya. Tutaenda kuongea naye kinaga ubaga, atueleze kile kilichomkuta baba yake wakati wa jana, yaani inamaanisha usiku wa kuamkia jana au juzi. Pole sana, umetuambia kwamba chifu naye alipewa hapa mkataba wake.
Ni sahihi kabisa, na mkataba ambao alipewa, ikumbuke Chief Goodlive tuligundua kwamba anatembea na mwanamke mmoja. Yule mwanamke nimelisahau jina lake kidogo,
Pipi Jojo.
Alikuwa anaitwa Pipi Jojo. Sasa Pipi Jojo tulimwambia akiwa na mwanamke basi lazima muombe nyuma, afanye mapenzi na maumbile.
nyuma
Hayo ndio alikuwa masharti makubwa ambayo tulimpatia. Na Pipi Jojo ameliwa nyuma na Chief Goodlive. Baadaye Pipi Jojo baada ya kuona mateso kila siku anaombwa nyuma, akimpa mbele hataki, akawa analazimisha kumpa mbele. Yaani Pipi Jojo anamlazimisha Chief Goodlive aweze kumlala mbele. Na masharti yetu anasema lazima alale naye kinyume na maumbile. Pipi Jojo akagoma. Akawa anagoma, na ndio maana ile ndoa imevunjika.
Bwana wewe ambaye hujasubscribe utakosa vitu vingi. Huyu ndiyo mtoto wa Olinde mwana wa Galabuka ambaye anakuambia kifo alichokipata babake kinahusika na Odero. Odero atasema vizuri. Kwa hiyo hao wote mmewawezesha nyinyi.
Hao wote tumewawezesha. Sio hao tu. Wapo wengine ambao wapo nje, wasanii wakubwa.
Ndio.
Tumewawezesha sisi. Ni mizimu ya kwetu ndio inayofanya kazi.
Ndio.
Na hata mashabiki mnaoonaga wengine ni wengi, sio wengi. Huwa tunapeleka sisi mizimu pale inajaa. Kwa hiyo ukiangalia watu wanaona ni umati, ukaona wewe unaenda pale unajaa. Kwa hiyo hii ni vita ambayo Ezekiel Odero ameingia cha kike. Mimi kama kijana ni lazima nimmalize. Lazima nimmalize. Kama alivyommaliza baba yangu Ezekiel Odero, lazima aende na maji. Nitamfyekelea mbali, na katika ulimwengu huu hatokuwepo. Kwanza na mpango wa kumweka msukule. Hii ndio itakuwa furaha sana ya baba yangu Olinde. Itakuwa ni furaha kubwa, na huko alikolala naamini atapumzika vizuri. Naamini atakuwa na furaha kwa sababu nitakuwa nimelipiza kisasi juu ya adui ambaye amempinga kwa muda mrefu sana.
Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe kwa sababu utakosa vitu vingi. Mtoto wa Olinde, mtemi mkuu nchini Kenya, amekuja kufunguka mazito na mazito mno. Huyu ndiyo mlisi wa mikoba ile yote ambayo utaiona kule nchini Kenya. Huyu ndio mtoto mrisi ambaye anakuambia hii dunia inaenda kusimama kisasi juu ya Odero kwa lile alilolifanya juu ya mwanae, juu ya babake, basi kimeisha. Na ni kweli Odero mlimuunganisha nyinyi wenyewe Freemason.
Odero tumemuunganisha sisi wenyewe. Tena maji ambayo anawauziaga, kiko kisima chetu kiko hapo. Hicho ni kisima cha maji. Hayo maji huwa yanatoka kwenye kinena cha jini moja linaitwa Maimuna.
Hatari hiyo.
Na tutakapozunguka hapo nyuma utayaona hayo maji. Ni maji ambayo yanatiririka safi. Yanatoka kwenye kinena. Na hata ukitaka ulione hilo jini unaweza ukaliona, lakini sasa lazima twende ukiwa uko uchi. Hata mimi mwenyewe ninavyoenda huwa naenda nimevua nguo zote.
Kwa hiyo kweli mlimuunganisha yeye kwenye chama cha Freemason.
Sisi ndo tuliomuunganisha Odero, sisi ndo tuliomuunganisha na sisi ndo tuliompa umaarufu wote na ule mwenye wake ule.
Odero. E bwana, nilisema kwamba leo hii tutamaliza kabisa. Unaambiwa kweli Odero aliunganishwa na Olinde Company. Yaani Olinde mtaalamu ndo aliyemuunganisha Odero kwenye chama cha Kifrimason.
Huyu ni mtoto ambaye amebakia katika hii familia na amesema kwamba kisasi kinalipwa na yale yote maovu anayasema, vyote alivyovifanya Odero leo hii vinamtokea puani. Mtaalamu, naomba kwanza nijue hili swala ambalo umesema kweli nyie ndio mlimuunganisha kwa kumpa masharti mazito, hilo nawapongeza.
Asante. Na kazi yetu sisi ni kuona kwamba watu hawaishi maisha magumu, ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi duniani wakiwa na maisha ya raha na furaha. Kwa Ezekiel Odero wakati anakuja, alikuja akiwa yeye pamoja na familia yake pamoja na waumini wengine. Wakati anakuja, kwa kuna waumini wengine ambao Ezekiel Odero huwa anawaunganisha kwa njia isiyo halali kabisa. Na hilo baba yangu alikataa kwa sababu hali yalikuwa ni
Bwana, tunaendelea na mtoto wa Olinde ambacho hiki kilichofanyika Odero, kiukweli dunia inaenda kuwaka moto mzito. Unaambiwa Odero alichokifanya, dunia itaenda kusimama, yaani Kenya inaenda kujitafuta na upya. Odero alichokifanya ni uungwana na uwaji. Pole sana mtoto, lakini umetuambia yale yalikuwa ni maagano ya Kifrimaso.
Yalikuwa ni maagano kati ya sisi pamoja na Ezekiel Odero. Yeye amevunja, na mbali na kuvunja amemuua babangu. Hilo ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa sana kumuua babangu. Ni kosa kubwa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo, na ndiyo maana Ezekiel Odero kizazi chake huwa anatoaga kafara.
Ni kweli ana mtoto mmoja tu yule.
Kizazi chake na mayai yake huwa anatoa kafara, na kila mwaka lazima alete mayai. Yani huwa anapiga punyeto, anazileta zile shahawa, sisi tunatengeneza dawa ili aweze kuwa na. Lakini kwa hiki alichokifanya nasema hapana, sitafanya naye kazi tena. Hayo aliweza babangu, na nitamuua, lazima afe. Ezekiel Odero lazima afe. Mtangazaji, nakupa miezi mitatu.
Miezi mitatu Odero atakuwa amepoteza uhai wake na utu wake katika hii dunia. Watu wa Mungu, msali na kuomba, Odero anaenda kupotea, kwa sababu leo hii tumekutana na mtoto wake wa Olinde. Tumesafiri umbali mrefu tukampata mtoto wa Olinde, na akasema hiki na kilipo na kisasi cha kwenda kwa Odero. Alo, kwa hiyo lazima ulipe.
Lazima. Hiyo ni lazima. Ni lazima, na baba yangu amekufa akiwa ananisisitizia lazima nilipe kisasi. Kwa lazima nilipe kisasi. Yaani iwe mchana, iwe usiku, muda wowote mtasikia. Muda wowote mtasikia.
Parapanda italia.
Muda wowote mtasikia.
Parapanda italia.
Tunakwenda kumzika Odero anakwenda kufa.
Odero. Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Niliwaambia nitahakikisha nimekutana na mtoto wa Pastor Ezekiel Otingatinga Odero, na ni kweli nimekutana naye, na hapa basi kashaniambia kwamba tunaenda kumuonesha hali halisi. Mwisho wa Odero umefika, dunia itasimama. We unasemaje hapo ulipo? Anachokisema mtoto wa Odero. Dondosha komenti yako hapo chini afu tuambie wewe unazungumza kitu gani juu ya hili la Odero. Mtoto ataenda kulipiza kisasi. Naanza kusema chao mpaka wakati mwingine. Huyo ndiyo mtoto wa Olinde, mwana wa Galauka, mtoto na kipenzi ambaye ameachiwa mikoba. Basi tunaanza tukaachana naye kama hivyo, na nikasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, lakini nitakuwa namkufuru Mungu sababu huyu mtoto tunamuonea tu hapa alipo, anapitia magumu magumu tena mazito, lakini anakuacha wewe hapo na kuacha huku ukimwona huyu mtoto ni jasiri, kwa sababu ataenda kulipiza kisasi juu alichotendewa babake. Tutaendelea pale mkihitaji, tutamfata hapa hapa.
Katika hii ngome nzito. Asante sana, niseme wakati mwingine, chao.